Mengi ya kuzungumza na nyinyi, kwa tunataka tu tuwapatie pole kwa kuweza kuvumilia hali ambayo mlikuwa ndani ya hali ngumu, si vile?
Kweli.
Ndio. Hii hali ilikuwa ngumu kuvumilia mzalendo, kuvumilia FARDC kukuiba na usiseme kitu, mmevumilia muda ya kutosha.
Ndio.
Tunasikizana vizuri?
Ndio.
Lakini muda ndio hii ambayo ilikuwa ya kusema tukuje tufanye nini, tuwagomboe, kwa sababu wenzenu wa Lubero wamekombolewa, Rutshuru wamekombolewa, Rubaya na pengine.
Ndio kweli.
Haiko vile? Ndio. Furahie kukombolewa? Mnataka warudi hapa wazalendo? Warudi?
Hapana, hapana, nyinyi muketi.
Ama sisi turudi? Tufanye nini?
Tuketi.
Asante sana. Na kwa hiyo General Makenga, President Bisimwa na Corneille Nangaa wameniita nikiwa kwa barabara, wananiambia niwapongeze, niwapatie pole kama wako pamoja na nyinyi, na ndio maana waliamua jeshi likuja hapa kuja kuwagomboa, na hivi mmekombolewa. Wanasema asante sana, wanashukuru kuwa na nyinyi mnakuwa katika amani kama wengine wenzenu Wakongomani wenye wako Rutshuru, wenye wako Lubero, wenye wako Mushaki na pengine. Mnafurahia kukombolewa? Ndio. Muoneshe kama mnafurahia kukombolewa. Na kwa hivyo tunakuja kuwaambia pia kwamba barrière za Mzalendo, barrière ya FARDC yote yanafanya nini?
Sawa.
Hakuna tena barrière ya kuwatatiza.
Na hatuko naona tena.
Mnanisikia vizuri?
Ndio.
Na kwa hivyo mnaweza kufanya kazi zenu za kawaida, mtembee saa mnataka, tembea na simu yako saa unataka.
Mama eh. Merci, merci.
Na kwa hiyo nilitaka.